Ol Kalou. Kenya, Kenya, Kenya. Kenya is the best country, by the way. Ol Kalou leo kizaazaa kilianza kwa watu ya UDA ya kwamba walikuwa wanapeana 1,000 bob, then unaenda unapiga kura. So watu wa UDA wakawa kwa wakati mgumu kwa sababu walikataa 1000 bob na wakaanza kufukuzwa hadi shosho mkongwe mama miaka 8 ama 90 ameshikwa mkono pia anaenda kupiga kura. Na walivyokuwa na mhoji wakaona, akasema ya kwamba tunaenda kuchagua yule ambaye tunamhitaji na tuhitaji kulipwa kwa kiwango chochote kile. Angalia tu video jinsi Ol Kalou mambo yameumana, kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi. Lakini kumbuka tu kuweza kusupport kazi ambayo naifanya ni kwa kusubscribe kwako, kulike na pia kucomment.
Kura ndio niweke nisi yangu mzuri.
Unatarajia nini wewe kama mpiga kura?
Natarajia mambo mazuri.
Mbunge ambaye atachaguliwa, wewe unatarajia nini?
Atufanyie mambo mapya.
Kama gani nyinyi wakazi wa Ol Kalou mnatarajia?
Kama kututetea nini, kama masibitali, mabarabara, hiyo.
Na kwa yule ambaye labda hajajitokeza kupiga kura, utamwambia namna gani?
Ajitokeze. Kura ni mzuri. Na hakuna mambo mabaya, mtu naenda tu.
Hali ya usalama umeiona vipi, mami?
Nimeona ni tayari yote. Hakuna kitu mbaya.
Okay, labda ujumbe wako kwa
Tutagera tu nĩ gwathoka, nĩ gwathoka mũno, ũguo nĩguo kũhana. Oi, nĩ gwathoka, nĩ gwathoka mũno, na ũguo nĩguo kũhana. Asante, asante, asante. Nginya gũkũ andũ nĩ mambĩrĩria kũra marisasi yameanzia kulia minyo minyo yanaria kulia saa hii hapa Ol Kalou, na ũguo nĩguo mĩbango ĩgĩbangĩtwo nĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩrehe kĩhĩha gũkũ mwena wa Ol Kalou. Asanteni sana, na ũguo nĩguo gũkĩhana, na marithathi nĩ mambĩrĩria kũhũrwo na tear gas nĩ ciambĩrĩria kũhũrwo kũrĩa mwena wa kĩanda, na ndĩragĩcoka mwena wa rũgongo. Asante, asante sana, thank you mũno.
Andũ matikore.
Andũ.
Ujambo?
Niko mzuri kabisa.
Tumefika hapa asubuhi, tunaona kwamba mmelinda eneo hili, mnasema kwamba hakuna gari ambalo linaingia. Je, hii ni sababu gani mnasema hivyo?
Tunahofia ya kwamba unajua hizi gari zenye zinaweza kuja zinaweza kuwa zimebeba vitu za voting, so ndio ni watu wamesema ya kwamba gari hazitakuwa zinaingia huku. Na hata watu walikuwa wamesema bado hakuna kuingia na vitu kama bags juu ya kuhofia maneno ya security ya kura.
Na kufikia sasa, kabla ufike hapa, umeona kuna mambo yoyote ambayo yanaenda ambayo si ya kawaida?
Bado hatujaona mambo yote, isipokuwa ni hizo gari zilikuwa zimekuja lakini tukazirudisha. Hakuna story zingine bado zinakuwa.
Jana kulikuwa na tetesi tu na pengine taharuki kwamba polisi ni wengi kuliko binadamu huku. Je, ile linaweza wazuia wengi kutoka kupiga kura?
Hapana, bado watu wamesema ya kwamba lazima watokee hata kama kuna polisi. By the way, polisi wamekuwa wengi, lakini watu wameamua lazima watokee wahakikishe wametekeleza wajibu wao wa kupiga kura na kuchagua ule wanataka.
This bribery has gone on for the last 2 months. Why didn't you stop it? There is no violence in Ol Kalou. Violence was in Malava, you never stopped it. Violence was in Narok, you never stopped it. In Kasipul, Kabondo, people were killed, you didn't stop the election. You are now being used by William Ruto to postpone the election because he knows he faces a humiliating defeat next week. Please, Mr. Ethekon, treat the people of Kenya with some bit of intelligence. Where have you been? Do you live in this country? Bribery by state officials is documented every day.
And then you come up yesterday to cry. You are crying to Kenyans to do what? You are the one in charge of IEBC. You are the one who is supposed to stop bribery by state officials. Or you are saying all you can do, you are helpless, they stop the election. Oh, there is violence. Which violence? By the state. Ask the IG to stop violence. The people of Ol Kalou are peaceful. You know, IEBC is clearly biased. The Honorable Wanjiku Muhia, the MP for Kipipiri, gave a caution that IDs are being bought by UDA for the purposes of giving them to outsiders to come and vote, and asked the people of Ol Kalou not to allow outsiders to come and vote in Ol Kalou. And IEBC hastily summoned her and tried her in her absence and without her lawyers. Yet, UDA has been bribing people openly. You have never raised a finger. Instead of summoning them, you want to stop the election. Give us a break. And I want to say, if the IEBC commissioners call off the Ol Kalou by-election, then they have lost the moral authority to purport that they have the capacity to conduct next year's general election, and they must therefore resign from office on the grounds of incapacity and incompetence. And that is what will happen. And we will ask the people of Kenya to demand that they must leave office. This is a very simple by-election. What is this? That you cannot organize good security around one constituency. That you cannot deal with the rogue ministers and PSs in one constituency. How can you come and tell us that you can manage a general election if already you are developing cold feet? But they are not developing cold feet. They have been told to postpone Ol Kalou. And for William Ruto, let me also tell you, my brother, because I was your friend once. Those people you are giving money to campaign Ol Kalou want this election postponed because they want more money from you. They are saying if this election is over, they are not likely to get any more money from you. So they are also causing problems in Ol Kalou, akina Kiunjuri and others, like akina Faith Gitau. Because they are saying you have been giving them too much money, 15 million shillings every day. They are saying they need that money to continue. So they would like the thing to be postponed for another time so that they can continue having money.
Reassurance and an affirmation that the people of Ol Kalou are expected to exercise their democratic rights in a free, fair, peaceful, secure, and credible manner, as guided by our constitution and the laws of the land. May I now briefly speak specifically about the security preparedness for this by-election? Firstly, we have over 1,000 police officers deployed to ensure that the by-election is adequately covered. Number two, to break it down further, the 114 polling stations in Ol Kalou are adequately deployed with police officers going by the standard deployment procedures. This means that we have a minimum of two police officers per every polling station. Their work shall be to safeguard the voting materials, the voting process itself, while offering adequate security at each and every polling station, ensuring the electoral officials perform their duties well and unhindered. Additionally, there are riot standby teams deployed at all polling stations. They comprise of not less than 14 officers at each and every polling station to ensure steadfast and robust security coverage. Further to this, there are specialized teams that have been deployed to give an overall and unbreachable security ring as follows. I have deployed four platoons of the General Service Unit officers. I have deployed four platoons of anti-stock theft unit officers. I've also deployed four water cannons. Sufficient deployment from the Directorate of Criminal Investigations, DCI, whose mandate shall focus on intelligence gathering, investigations, arrest and prosecution of any party or individual or individuals involved in any electoral malpractice.
Finally, I reiterate that the National Police Service shall remain steadfast during the by-election process, ensuring that a guaranteed safety, security exercise is carried out where the people of Ol Kalou have a chance to exercise their democratic rights in the best way possible and in an environment of peace and security.
The people of Ol Kalou that all the registered voters in Ol Kalou constituency, they must turn up with their national ID cards that are valid. And for the case of the passport, they must verify and confirm that their passport is valid, it has not expired. Because these are the primary documents that will be used to identify each of the eligible voter, each of the voter who is in our digital register. In terms of identification, the actual...
I want to assure the chairman of IEBC that the national security organs, led by the Inspector General of Police, is aware about criminals like Rigathi Gachagua who are planning violence in Ol Kalou. But I also want to inform the chairman of IEBC that he has nothing to fear, because we have put in place proper security mechanism to combat all those criminals and goons that Gachagua was planning. And I am glad because when he realized that his plans have been exposed, he has come out publicly today and lifted his hands to the air and said he will not organize violence again. I want to ask Mr. Gachagua that now that you have said you will not organize violence, please behave the way you have professed yourself. Behave, because it is for your own safety and for your own good to behave, because the consequences for yourself and those who are planning violence is very dire. And I'm glad you listened to the voice and the things I have said, because if you hadn't listened, you would have regretted for the rest of your life.
1,000 police have been deployed to Ol Kalou. We pray to God that this is not another kind of election as happened in Mbeere North. UDA lost Mbeere election. UDA lost in Malaba. Why don't you just accept defeat?
Upinzani unadai serikali inapanga kutumia maafisa hao kuwatisha wakazi wa Ol Kalou na kuiba kura.
We urge police deployed to Ol Kalou to perform their duties impartially and to reject any unlawful orders to violate the law and play partisan roles.
To the men in uniform, you can reject lawful orders. You don't have to argue with your superior, but do exactly as the law demands you do. So together we will defeat violence.
Pia unaituhumu IEBC kwa kusalia kimya na kushindwa kuwachukulia hatua maafisa wa serikali wanaodaiwa kuwahonga wapiga kura.
You are distributing relief food, you are giving mattresses. Yeah, blatant abuse of office and the electoral code of conduct. We have seen the statement by Mr. Ethekon. Hey, the only thing I remember is saying, don't take photos, whatever. For Mr. Ethekon, we're telling it to you directly and your team. If you bungle Ol Kalou, Kenyans have absolutely no reason.
Okay, karibu mtazamaji na tuelimishane kwa yale ambayo yanajiri kwenye ulingo huu wa siasa. So guys, mimi nauliza tu ya kwamba kama huu uchaguzi mdogo tu wa eneo bunge la Ol Kalou wampea William Ruto wasiwasi hivi, je, uchaguzi mkubwa ambao unakadiriwa kufanyika mwaka ujao mwezi wa 8 utakuwa vipi ama utampa wasiwasi kwa kiwango kipi? Kwa sababu yale ambayo anapitia kwa hakika anapitia under pressure, kwa sababu yale ambayo anayafanya ni vitu tofauti zaidi na ni vitu ambavyo havihitajiki kufanyika. Leo ni uchaguzi ambao unafanyika pale Ol Kalou kwa eneo bunge la huko kutafuta member of parliament. Na pale leo mida ya saa 3 hivi kuna Watu, kikundi cha watu kimekuja na kikiwa kinasema ya kwamba kimesanya watu, then wanawalipa shilingi 1,000 kila mmoja ili kwenda kupiga kura kwa mrengo wa UDA. But sasa cha kushangaza ni kwamba watu wamefukuzwa, watu wamekataliwa, watu wameweza kupingwa kusema ya kwamba hatuhitaji pesa zenu, hatuhitaji hongo, we don't need your bribery, but what we need, we need to vote in good way and we need to select or to choose our own leader. Guys, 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 this is the small election that it is going on in Ol Kalou, buying election to find member of parliament. But according to my observation, it seems like William Ruto ametumia takriban 10 billion kwa huo uchaguzi mdogo ambao umeweza kufanyika. Na je, swali ni kwamba kama huo uchaguzi mdogo William Ruto ametumia kiwango kikubwa cha pesa namna hiyo, je, uchaguzi ambao unakuja ni pesa zipi ambazo zitatumiwa ama ni nini hasa kitaweza kutumika? Kwa sababu utaona ya kwamba William Ruto amejua ya kwamba ameweza kukataliwa kwa ground. And yes, kuna kitu kinaweza fanyika, useme ya kwamba William Ruto atapita ama UDA itaweza kupita pale. But tuangalie mauchaguzi ambazo zimefanyika. Kuna uchaguzi ulifanyika pale Mbeere na kuna uchaguzi mwingine ulifanyika pale Western pia. Na hizo uchaguzi ambazo zilifanyika, je, zilifanyika uchaguzi wa uhuru na haki? IEBC ilicheza role yake vyema ama kulikuwa na mchezo wa paka na panya? Kwa sababu baada ya uchaguzi hapo ndipo utajua kwamba something wrong iliweza kuhappen. But sasa kile ambacho kinasemekana ni kwamba licha ya hao kufanya yale ambayo wanahitaji kufanya kule Ol Kalou kumekuwa kugumu, kwa sababu pesa walikuja nazo, lakini hawakukuwa na uwezo wa kuzigawa kwa watu, kwa sababu watu wamezikataa, watu wamezikataa na kusema ya kwamba mwanzo ama wakati wa kupewa hongo uliisha, wakati wa kulipwa ili tuchague mtu uliisha, na sasa ni kuchagua mtu kulingana na kazi, kulingana na sera zake. Na vyama ni viwili tu pale, chama ni UDA na DCP ambacho kinaongozwa na William Ruto ambacho ni UDA, na chama kingine kinaongozwa na Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais ambaye anaongoza chama cha DCP. Na hivyo vyama viwili ndivyo watu wameweza kusimama na ndivyo vyama ambavyo vina umaarufu sana kule Ol Kalou. Ol Kalou kwa hakika ukiangalia vitu ambavyo vimeweza kufanyika pale kwa siku ambazo zimepita ni kwamba watu wamefanya vitu kuwa like wamepewa vitu vya dhamana, wamepewa mattresses, wamepewa gases, wamepewa pesa, wamepewa nini kwa huo uchaguzi mdogo tu. So swali wanajiuliza kama huo uchaguzi mdogo unaweza pelekea watu wakatumia rasilimali nyingi zaidi hivyo, je, uchaguzi mkubwa ambao unatarajiwa kufanyika mwaka 2027 utakuwa uchaguzi wa aina gani? Kwa sababu huu ni mtazamo tu, ama I can say that this is the trailer and original movie is coming the year 2027 August. Hapo ndipo tutakuwa na filamu yetu original, kwa sababu ni siasa ambazo zitakuwa zimenoga na ni uchaguzi mkuu ambao utaweza kufanyika. So guys, hivyo ndivyo mambo yalivyo pale Ol Kalou. Yetu ni kusubiri tu tuone ni nani hasa ataweza kutangazwa mshindi ama ni farasi ipi itaweza kupita baina ya farasi hizi mbili. Hawa farasi ni nani na nani? Rigathi na William Ruto. Waangalia video, zidi kunifuatilia kila mara, zidi kuwa nami ili upate mengi yanayojiri kwenye maeneo tofauti tofauti barani Afrika. Shukran kwa kunitazama, kuwa nami na kuvumilia kwenye udhaifu wangu.